Assalamu alaikum, hello, karibu na leo tutaongelea kuhusu kokwa ya avocado. Jamani, unapokula avocado ni marufuku kutupa konde ya avocado. Unatupa virutubisho vingi sana ambavyo vinaweza kukusaidia wewe ama mwingine kupata ujauzito kwa haraka na kwa njia salama na nzuri kabisa. Basi hii kokwa ya avocado ina vitamin E, pia vile vile ina folic acid ambao wewe unatakiwa ule vyakula vyenye folic acid nyingi ili kupata ujauzito. Vile vile ina zinc ya kutosha, vile vile avocado seed ina potassium ya kutosha ambayo itaenda kabisa kusafisha kizazi chako, na folic acid itaenda kukaa mwilini kwako mpaka kwenye uzazi wako. Pia vile vile inasaidia kuondosha fibroids, inasaidia kuondosha fibroids kwa muda mfupi kabisa. Inasaidia kuzibua mirija ya uzazi iliyoziba kwa kipindi kirefu. Saa nyingine huenda ikawa mrija mmoja wa uzazi umefunguka na mwingine ukawa umeziba. Basi ukitumia hii, Mungu akipenda, inaenda ikazibua mirija yote ya uzazi kwa kipindi kifupi. Vile vile inasaidia kupata mimba kwa haraka na kwa wakati mfupi kabisa. Basi ikiwa ni mgeni hapa, tafadhali sana na kuomba like hii video, inasaidia sana ukuaji wa channel yangu. Pia kama ni mgeni vile vile usiache kusubscribe. Basi tuendelee na somo letu zuri la leo. Utachukua kikwangurio cha kukwanguria nyanya kama hivyo, kisha utagrate, una grate vizuri na hakikisha usijikwangue kidole chako, kuwa makini kabisa. Na vile vile pia unaweza ukaikwangua yote, nyingine ukaiweka juani, ukahakikisha imekauka kabisa kama vile achari. Kisha baada ya hapo utachukua blender yako ya kusagia vitu vikavu, utaisaga vizuri, kisha utaihifadhi kwenye mkebe na kila siku utakuwa unatumia. Hii haina muda maalum, unaweza ukatumia wakati wowote ule. Folic acid inatumiwa wakati wowote ule, sio lazima ukuwe umemaliza period zako, sio lazima ukuwe yani haujapata period, unatumia wakati wowote, muda wowote mpaka pale utakapofanikisha zoezi lako, yani ifanye iwe kama chai yako. Baada ya hapo, kama unavyoona tulivyoigrate vizuri, ikafanya kama kubadilika rangi, lakini haina tatizo lolote. Chukua kijiko cha chai kama hivyo, kisha baada ya hapo utachukua maji, hakikisha ni maji ya moto kabisa, utamimina katika kikombe chako na utafanya zoezi hili asubuhi kabla haujakula kitu, mchana na jioni. Na sio lazima eti ukifinike ukiweke pembeni, unywe baada ya nusu saa ama saa moja, unakunywa hapo kwa hapo, haina tatizo lolote. Basi vile vile usiache kunifollow Instagram, inatumia Najla's Kitchen, na nitaweka namba yangu hapo. Ukiwa na swali lolote unaweza ukanifuata kwenye WhatsApp yangu ukaniuliza na nitakujibu. Ila ikiwa somo haujalielewa hapa, ukija WhatsApp utalipia ada kiasi. Basi na baada ya hapo chai yetu iko tayari. Kama nilivyosema hapo mwanzoni, kokwa zako za avocado usizitupe, utazigrate vizuri pamoja na hizo uziweke juani. Na huu ndo mwisho wa video yetu. Kwaherini, asanteni.